Habari zenyu. Sisi kama vijana tunatafuta raha, tunatafuta vitu zitatufurahisha, vitu zitafanya tusikie poa, tusikie tukiwa hai, tusikie tumetokea, tumeondokea stress za hii dunia, tutoke mambo ambayo tunapitia. Tunatafuta vitu nyingi sana. Na Paul anasema, sijui kama unajua venye Paul anasema ama venye God anasema. God anasema, potelea vitu ambazo zitafanya those evil passion, vitu ambazo zitafanya wewe na Mungu poteleane. Kwa sababu vitu nyingi za hii dunia ambazo shetani anatupatia, na ambazo hii dunia itakupatia na huu mwili itakupatia, hizo zitakupatia raha. Lakini kitu yenye Mungu atakupatia, atakupatia furaha, amani na uhai wa milele. And it is very easy. Karibia Mungu naye shetani atakupotelea. Karibia Mungu kwa maombi. Karibia Mungu kwa kumtafuta. Karibia Mungu kwa kuamua na kubadilika na kubadilisha mienendo yako. Kwa sababu kenye unatafuta hata si hizo unatafuta. Kenye unatafuta ni Mungu na haujajua hivyo. Kwa sababu Mungu ameweka kitu yako ndani. Ndio maana unataka kila saa utakuwa unataka. Utaona pornography unataka kuona na kuona. Utakuona, na nikukumbushe unapochukua hiyo magazine ya pornography ama unapochukua simu una scroll pornography, you have already lost the battle. Umepoteza vita. Hmm? Lakini kenye Mungu anakumbuka, anakumbuka kusamehea. Ataweza kusamehea, ataweza kubadilishia. Come before it is too late. Come before it is too late. Serve God in your youth. Flee youthful passions. Kenye unatafuta hautaipata kwa pombe. Kenye unatafuta hautapata kwa fornication. And you know what? If you do fornication and adultery, unapofanya vitu kama hizo, you can be assured that kukuja kwa Christ itakuwa ngumu kwako. Because that is the most deadliest sin that you can ever commit. God is love, God is just. Na mwaka huu anapenda, na wakati kama huu amenituma katika hii platform, nikakuite kwa wokovu. Nikakwambia ukuje kwa Yesu akubadilishie maisha. Kenye unatafuta hautaipata kwa pombe, hautaipata huko. Utaipata tu kwa Christ. Christ atakupatia fulfillment, atakupatia joy, na vita zote atakupigania. Those addictions, God atazimaliza nguvu. Come close to God and the devil shall flee away from you. And then when you have finished your work on this earth, you are going to reach heaven. You are not going to reach heaven, hautafika mbinguni na hizo dhambi. Kumbukeni hivyo, God anawapenda. If you want to receive Christ, amini kwamba God can do it. Just receive Christ with your heart. That simple childlike faith.